Pia baraza linawataka maimamu wa mkoa wa Dar es Salaam siku ya Ijumaa tarehe 22 kufanya dua ya shukurani kwa misikiti yote. Misikiti yote ihakikishe kwamba inafanya dua ya shukurani kama alivyoagiza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwa nchi yetu imeendelea kupata nafuu sana ya maambukizi ya COVID-19. Na kimkoa dua hiyo itafanyika katika msikiti wa Mtoro hapa Dar es Salaam siku ya Ijumaa ijayo. Pia baraza linaagiza na kuwaomba maimamu misikiti yote iliyofungwa. Tumefuatilia Dar es Salaam kuna misikiti isiyopungua 48. Misikiti isiyopungua 48 imefungwa. Tunawaomba na kuwataka maimamu wake wafungue misikiti hiyo ili Waislamu wapate fursa ya kuswali swala ya Idi el-Fitri, ikiwa walifunga kwa sababu ambazo walizoeleza. Lakini sasa kutokana na hali tunayokwenda nayo, tunaomba sasa ile misikiti ambayo iliyofungwa yote ifunguliwe. Na kufanya hivyo kunawapa fursa Waislamu kuswali kwa wasaa. Tunapofunga ile misikiti, maana yake wale waumini ambao walikuwa wanaswali hapa wataenda kujazana katika msikiti mwingine, na kwa maana hiyo watakuwa wamebanana zaidi. Lakini tunapofungua tunawapa fursa ya kuswali kwa nafasi zaidi. Kwa hiyo tunawaomba wafungue hiyo misikiti mara moja ili Waislamu wapate fursa ya kuswali swala ya Idi, kwa kuzingatia kwamba wakati huu ndio wakati ambao wa kukithirisha ibada na kumlilia sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili aweze kutuondolea majanga mbalimbali. Na kufanya hivyo ndiyo kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, pamoja na kumuunga mkono Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali. Pia baraza linawakumbusha Waislamu wote juu ya zakatul fitri. Zakatul fitri kila Muislamu, mwanamme, mwanamke, mdogo, mkubwa, anatakiwa atoe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema funga ya mmoja wenu ni yenye kuning'inizwa kati ya mbingu na ardhi, hainyanyuliwi ila kwa kutolewa zakatul fitri au kama qal. Kwa hiyo kila mu'min aone kwamba hii zakatul fitri ni muhimu kuitoa, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alieleza madhumuni yake akasema ni tuhratun lisaim wa tu'matun lilmasakin, ili imtaharisha yule ambaye aliyefunga. Wakati umefunga wewe, inawezekana kuna mambo madogo madogo yalikupitikia. Ukitoa ile zakatul fitri, basi unataharishwa. Na pia lengo lingine iwe ni chakula kwa ajili ya maskini, kwamba siku ya Idi asipatikane mtu ambaye hana chakula. Kila nyumba ya Muislamu iwe na chakula, na ikiwezekana inukie, kama ni biriani, kama ni pilau. Ni yaumul farahi wasurur, ni siku ya furaha na shangwe. Kila mmoja aone anaingiza furaha kwa mwenzake. Kwa hiyo atoe kilo 2.5 ambayo ndio makadirio ya pishi moja, au atoe thamani ya hizo kilo 2.5 siku moja kabla ya Idi au baada ya kuonekana tu kwa mwezi wa kuingia Shawwali mfungo mosi. Ni muhimu sana ambayo kila mmoja anatakiwa aitoe na itolewe kabla ya swala ya Idi. Ukiitoa baada ya swala ya Idi kuswaliwa, itakuwa si zakatul fitri, itakuwa ni sadaka kama zilivyo sadaka nyingine. Lakini pia niwakumbushe kwamba ni vyema tukawakumbuka yatima, wagonjwa, walemavu na wale wote ambao wasiojiweza katika siku ya Eid kama hii, na tuwapeleke watoto maeneo salama, tukashereheke kwa namna inayofaa, si kwa namna ya kumghadhibisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukasherehekee kwa namna nzuri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaipenda na kuiridhia. Haiwezekani Mwenyezi Mungu atuneemeshe kwa neema mbalimbali alafu tumkosee, tutende yale ambayo yasiyompendeza baada ya kuwa ametupa nafuu katika mitihani mbalimbali. Mimi niwatakie Eid Mubarak, na Allah Subhanahu wa Ta'ala azitakabali funga zetu kwa rahma zake na fadhili zake. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.